Kiongozi Fred Okengo Matiang'i akiwa na Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba kama nyinyi mnategemea ule mtu ambaye anaruka fence, bado muko na mwendo ya kwenda. Kama mnategemea Rigathi Gachagua ambaye anakimbizwa mbio na mbunge Eric Wamumbi anafanya Rigathi Gachagua anatorokea msituni, my friend, hakuna mahali mtaenda. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Rigathi Gachagua ya kwamba wewe ni aibu ambayo unaonyesha watu yako na wafuasi wako. Kiongozi hafai kutoroka mbio. Kiongozi ni kusimama kukabiliana na hali ambayo iko. Lakini kama hata Rigathi Gachagua, Yesu mwana wa Mungu angelikuwa alitoroka mbio, sisi hatungekuwa huru, hatungekuwa tumekombolewa. Rigathi Gachagua ingekuwa Raila Amolo Odinga alikuwa anatoroka mbio vile ulitoroka mbio, hii freedom of speech vile tunaongea hatungepata. Hii nini devolution hatungepata. Hii katiba mpya yote ambayo tuko nayo hatungepata. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, ulisema uko tayari kwa kukufa, kukufia Wakenya. Rigathi Gachagua, wewe ungesimama ukufe, sisi Wakenya tukombolewe. Na Rigathi Gachagua, usione ati hata ukikufa wewe ni mtu wa maana sana. Raila Amolo Odinga baba alikuwa mtu wa maana na alikufa na alizikwa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, hata wewe ukikufa tutakuzika na tutakusahau. Na mimi nataka kuambia tena, hii michezo ambayo mnafanya na Cleophas Malala, mnafaa mtokee na muombe wa Kenya msamaha. Hamuwezi beba tear gas, hamuwezi beba mweka goons pale kwa kanisa, wapige wa mama wetu, wapige wazee wetu, alafu mnakuja mnasema ni serikali. Kwa hivyo Cleophas Malala, hiyo vitimbi zenyu mnafanya na Rigathi Gachagua kuwa makini sana na Malala, kwa sababu Malala ni spy wa serikali. Wakati atatoka pale atasema hiyo maneno yote ambayo amekuwa akikuandikia, hiyo vituko mnafanya, ataambia tena Wakenya. Kwa hivyo kaa makini sana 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 tu. Mimi nataka kuambia, kushukuru sana. Niliona Eugene Wamalwa ukisema uko tayari kuungana na ndugu yangu Musalia Mudavadi na Wetangula ili mulete jamii ya Mulembe pamoja. Hiyo ni mwongozo mzuri, mwelekeo mzuri ambao sisi tunataka kama Waluhya. Saa hizi tukiangalia jamii ya Mount Kenya wanajiarrange, wanakuja pamoja kusupport William Samoei Ruto. Tukiona chama cha ODM ambacho ni chama kubwa sana kinatengeneza kuja pamoja kitoe mwelekeo ya kusupport William Samoei Ruto. Sasa sisi kama jamii wa Luhya pia sisi lazima tukuje pamoja sisi wote na tuungane pamoja, tuone kikapu chetu kikuwe kubwa na tusupport William Samoei Ruto ndio tupate mwelekeo kuanzia 2032. Sisi kama jamii ya Mulembe tutakuwa wapi? Kwa hivyo mimi na support sana ndugu yangu Eugene Wamalwa. Ulikuwa una akili lakini sasa hii naona umeamuka, akili yako iko sawa, umetoka kwa usingizi. Ungana na ndugu zetu, na hata Natembeya pia tunamtaka. Tunataka walio wote wakuje pamoja na tusupport Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mr. Speaker, kuna watu walinichukulia vibaya. Mimi nilisema wakili Ndumia hatapata uongozi wa ubunge. Sikusema wakili Ndumia ni mbaya, nilisema wakili Ndumia ni kiongozi mzuri. Tunaona maneno yenye anafanya. Wakili Ndumia anasaidia vijana, anasaidia wamama, lakini watu wa Nakuru Town East hawaamini katika uongozi bora, wanaamini katika handout. Sasa wakili, wale watu nilisema hivi, wale watu ambao unatoa handout ukiwapea hao hao ndio bado watapata handout kwa wakabura ama kwa wafadhili na watakuangusha.
Kama ni handout, itabidi wewe utoe handout. Na kama ni handout, wakili, tunaangalia nani ako na handout kubwa. Wewe pale unabishana na serikali, unabishana na watu ambao wako na pesa. Pesa yenye wanatoa wanatoa kwa serikali, wewe pesa yako unatoa kwa mfuko. Hebu niambie, kama opponent pale Malava, huyu Seth Panyako alisema alitumia karibu 50 million kukampeni na hakupata, na mwenye alipata alitumia pesa ngapi? Kwa hivyo wakili Ndumia, wewe kuwa tayari kusimama na uanguke, si kwa sababu hatu wewe ni mbaya, wewe ni mzuri, lakini watu wanaamini in handout, hawaamini in good leadership. Pili, mimi nataka kusema hivi, chama cha ODM, ODM ni chama kubwa, na ODM lazima muheshimu kiongozi ambaye amekomaa. Oburu Odinga ni kiongozi ambaye anajua ODM, mwelekeo wa chama cha ODM, na sisi tunaunga ODM, tunaunga Oburu Odinga mkono aende afanye mazungumzo na William Samoei Ruto, na ODM ikuwe miongoni mwa chama ambayo kitaunda serikali mwaka wa 2027. Kwa hivyo wale watu mikora ambayo inataka kupeleka ODM katika upinzani, hiyo hatutakubali. Either uunge broad based government ama uhame ODM. Edwin Sifuna, either uunge William Ruto mkono ama uhame ODM. Babu Owino, uunge William Ruto mkono ama uhame ODM. Mtu yoyote ambaye anapinga broad based government na anapinga William Samoei Ruto ahame ODM. ODM hatutakubali tena ODM iende nje ya serikali. ODM itakuwa ndani ya serikali ambayo itaongozwa na Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Ruto. Ndugu zangu wa Kalenjin katika Nakuru West, mimi nataka kuambia kitu moja. Chama cha UDA hakiwezi kutupeleka mahali katika Nakuru West. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, in fact hata huyo aspirant wa ubunge wa UDA Nakuru West, tunataka ujiuzulu na ukuje ufanye kazi na Mheshimiwa Samuel Arama, kwa sababu sisi hatuwezi pigia chama. Tunajua umuhimu wa Samuel Arama na tunajua kiongozi Arama ni kiongozi wa wananchi, na Arama ni kiongozi ambaye anasikiliza wananchi wa chini. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kalenjin, nyinyi ni watu wazuri sana na sisi tunawapenda sana. Mkuje pamoja, mwache propaganda, mkuje tufanye kazi na Mheshimiwa Samuel Arama. Akimaliza 2032 ama kama hata ataongeza bado mpaka 20 sijui ngapi, tutampea tu nafasi, alafu jamii ya Wakalenjin itafika wakati hata nyinyi sasa mkuje muongoze Nakuru Town West. Mtakuja na tutaungana sisi na tuungane na jamii ndugu zenu kutoka Gusii na tutapea Mkalenjin after Samuel Arama. Haijalishi Samuel Arama ataenda miaka ngapi, muache Samuel Arama aongoze Nakuru Town West. Akimaliza ndio sasa nyinyi mkuje tuwapee kiti, itakuwa.